E bwana, kwa hii hatua ambayo tumefikia, naweza nikasema kwamba huenda Clouds Media ikafanikisha zoezi la kuwaunganisha Alikiba pamoja na Diamond, wasanii ambao walikuwa wapatani kwa kipindi kirefu sana. Sasa stori kamili iko hivi. Leo asubuhi stori kubwa ambayo ilikuwa ina kiki kwenye mitandao ya kijamii ni ile ambayo ilikuwa inamhusisha Diamond kupigiwa simu na Joseph Kusaga na kuombwa kuchangia kwenye kampeni ambayo imeanzishwa pale Clouds ambayo inaitwa Bonge la Mpambanaji. Hiyo kampeni inahusiana na kuchangia serikali kuhusiana na wagonjwa wa corona au kuchangia serikali kupambana na hili janga la mlipuko wa ugonjwa wa corona. Sasa Joseph Kusaga amempigia simu Diamond na wameongea pale. Diamond akasema kwamba yeye hana tatizo lolote, atachangia na nini na vitu kama vile. Nadhani hiyo story nilikuletea. Sasa si tu Diamond ambaye amepigiwa simu, bali hata Alikiba naye kapigiwa simu kuchangia chochote kitu katika hili janga la corona kwenye kampeni hiyo hiyo ya Bonge la Mpambanaji. Ni bonge la kampeni ambalo watu wengi ni design kama wamejitokeza na kuonekana kuchangia chochote kitu, chochote ambacho unacho, hata kama ni shilingi 5,000, 2,000, 500 inatosha kabisa, kwa sababu utakuwa umetoa kwa moyo na itaenda kuwasaidia wale wote ambao ni wapambanaji wa hili janga la corona. Kwake Joseph Kusaga anasema kwamba kwake yeye wapambanaji wa hili janga la corona au bonge la mpambanaji katika kipindi hiki cha corona, kwake yeye ni manesi, wale wauguzi, madokta na wengine wengi kadha wa kadha ambao wanapambana kuhakikisha kwamba corona tunaishinda. Unajua hili janga ni la wote, yani si la kwangu peke yangu, si la kwako peke yako, bali ni la wote, kwa sababu hili janga linamshambulia mtu yoyote yule. So kila mmoja anapambana, lakini katika kupambana huko kuna wale ambao wapo mstari wa mbele kupambana kuhusiana na corona, au sio? Ya kama waziri wa afya, manesi, madokta, wauguzi na wengine wengi kadha kadha. Sasa Joseph Kusaga kwake yeye hao ndo wapambanaji, na Alikiba amepigiwa simu kuchangia chochote kitu kwenye hii kampeni ambayo imeanzishwa pale Clouds, na yeye hakuwa mchoyo, ameweza kutoa chochote kitu ambacho anacho kuhusiana na hili janga la corona, au sio? Kuna vitu vinaitwa PPE. PPE manake ni personal protective equipment, manake hivyo ni vifaa ambavyo manesi, madaktari, wauguzi wanakuwa wanavitumia kujikinga na corona kipindi ambapo wanapambana na wagonjwa wa corona, au kipindi kile ambapo wanatibu au wanatoa matibabu kwa wagonjwa wa corona, basi kunakuwa na vifaa ambavyo wanakuwa wanavaa kujikinga na ugonjwa wa corona. So vikishakosekana hivyo, maanake ni kwamba hata nesi anakuwa anaogopa sasa kwenda kutoa huduma, au sio? Daktari anakuwa anaogopa kwenda kutoa huduma, kwa sababu ukitoa huduma bila kuvaa hivyo vifaa, maana yake ni kwamba unakuwa uko hatarini na wewe ya kupata ugonjwa huo wa corona au wa COVID-19, au sio? Sasa Alikiba ameamua kuchangia PPE 200. Ni kitu ambacho of course si kitu cha kubedha, ni vitu vingi sana. Unaweza ukaimagine kwamba hivyo vifaa viende sasa kwa wale wauguzi, madaktari, manesi wakavae ili watoe huduma kwa wagonjwa wa corona. Ni kitu ambacho of course watu wengi wameweza kumpongeza Alikiba, au sio? Kwa hiyo inavyoonekana ni kwamba Clouds Media kwa namna moja au nyingine maybe ikafanikisha zoezi la kumaliza beef ambalo lipo baina ya Alikiba pamoja na Diamond, kwa sababu kama wamefanikisha zoezi la kuunganisha katika kuchangia huku janga la corona, sasa wenyewe ni wanani mpaka wasifanikishe zoezi la kuwaunganisha Alikiba pamoja na Diamond wakamaliza hilo bifu? Na kitu kikubwa ambacho leo pia kimeweza kufanyika ambacho huenda kikaleta mwanga kabisa kwa Diamond pamoja na Alikiba kupatana ni kwamba tumesikia nyimbo za Diamond zimepigwa pale Clouds, na mtu ambaye ameomba huo wimbo ni Joseph Kusaga mwenyewe. Amemwomba Diamond achague wimbo wowote ambao angependa upigwe pale Clouds, na Diamond akachagua wimbo wa Innoss'B ambao amemshirikisha ambao unaitwa Yope Remix, au sio? Ya, huo wimbo ni wa Diamond ameshirikishwa na Innoss'B, unaitwa Yope Remix. So inavyoonekana ni kwamba tayari pale Clouds ngoma za Diamond maybe kuanzia leo zikawa zimefunguliwa njia ya kuwa zinapigwa kila kukicha. Unaweza ukaimagine kwamba sehemu ambayo yupo Alikiba Sasa hivi hata ngoma za Diamond zitakuwa zinapigwa. Manake tusishangae kwamba siku moja tukaja tukamuona Diamond ameenda pale Clouds kupigiwa exclusive interview, au sio? Kitu ambacho kitaacha hoi watu wengi sana. Sasa kama Diamond atabahatika kwenda pale kupigiwa exclusive interview, manake ni kwamba siku moja wanaweza wakakutanishwa na Alikiba na kuweza kusolve ugomvi wao wote. Na hivyo ndo watu wengi wameonekana kushukuru na kusema kwamba ya hicho ndo kitu ambacho walikuwa wanakitarajia, kwa sababu mabifu haya ya media mbalimbali yakiendelea kuwepo yanaua soko la mziki, yanaua biashara, yanaua kila kitu, au sio? Ya watu wengi sana wameonekana kufurahishwa na hicho kitu, WCB pamoja na Clouds kuungana tena kwa mara nyingine. Sasa swali ambalo limebaki ni je, kweli wameungana au tu ni kwa sababu ya hii corona? Corona ikishaisha kila mmoja anashika 50 zake. Hello, no, tuendelee kusikilizia kwa sababu hakuna mtu ambaye anajua nyuma ya pazia. Wote tunajua mbele ya pazia tu, au sio? Na nimejaribu kupita kwenye comment huku hivi mbalimbali, watu wengi design kama wanasema kwamba endapo WCB ikiungana na Clouds, basi WCB kwa namna moja nyingine inaweza ikashuka kiwango, kwa sababu bifu ambalo lilikuwepo kati ya Clouds pamoja na WCB ndio ilikuwa inafanya WCB iendelee kuwa kinara, iendelee kuinuka, lakini wakishaungana basi itaonekana wote ni kitu kimoja tu. So mashabiki wale unakuta tayari wanakosa mwelekeo, au sio? Ya, wanakosa mwelekeo na hata WCB huenda ikashuka. Ni maoni ya watu tofauti tofauti, lakini wengi nimeweza kuona wamefurahishwa na hicho kitendo cha Joseph Kusaga pamoja na Diamond kuungana tena kwa mara nyingine, yani kusolve bifu lao ambalo lilikuwepo kwa kipindi kirefu sana, au sio? Ya, Alikiba amechangia hivyo vitu 200, vifaa 200 ambavyo vitaenda kusaidia manesi, wauguzi, madokta, lakini vile vile Diamond naye pia amesema kwamba kuhusiana na hicho kitu hana tatizo lolote. Kuhusiana na hiyo kampeni kuichangia ya bonge la mpambanaji hana tatizo, kwa sababu mimi naweza nikasema kwamba hakuna tatizo na amemaanisha, kwa sababu yeye tayari ameshaanza kutoa vitu vingine vingi tu kadha wa kadha, kama vile ambavyo amesema kwamba ataenda kuchangia kodi kwa familia 500 ambazo zinahangaika na kodi na ulipaji wa kodi katika janga hili la corona. So hizo kodi tayari zimeshaanza kutolewa, ni kodi za miezi mitatu mitatu, si kitu cha kizembe, au sio? Ya, si kitu cha kizembe kabisa. Familia 500 zote zinapata kodi ya miezi mitatu mitatu. Maana yake ni kwamba wanaishi free ndani ya miezi mitatu, wanakaa free kabisa kwenye nyumba ambazo wanakuwa wamepanga. Ni kitu bora sana ambacho watu wengi wameweza kumpatia hongera Diamond. Babake Diamond pia amempa baraka tele kwamba aendelee kutoa misaada kwa watu ambao hawajiwezi, hasa katika kipindi hiki cha corona, au sio? Unaona maoni gani kuhusiana na kitu ambacho sasa hivi kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii? Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe katika channel yetu pendwa 2gether, basi ukifanya kusubscribe utakuwa umetisha zaidi. Chao.